KASI Media. Wow.
Kila mwaka inapofika Oktoba 31 huwa inaadhimishwa sherehe ya Halloween. Halloween ni sherehe ambayo inasherehekewa na watu ambao mara nyingi wanakuwa wamevaa nguo za kutisha, hasa nguo ambazo zinakuwa kidogo zina muonekano wa kishetani. Mtu anavaa kidogo nguo nyeusi, nguo fulani hivi na mapembe, anapovaa kichwani basi ni mradi tu anaonekana kama zombi, kama jini, basi ni mradi tu ni katika kuonekana namna fulani umevaa kimaajabu ajabu hivi. Na mwaka huu ukiangalia katika nchi nyingi za magharibi, kwa maana Disemba 31, watu wameonekana katika miji tofauti tofauti wakiwa wamevalia nguo hizo na kuweza kusherehekea sherehe hiyo. Mara nyingi sana kama unafuatilia movie za magharibi, za kwa maana ya Ulaya wapi huko, mara nyingi umekuwa ukishuhudia hii kitu wakiwa unaona watu wamevalia nguo fulani hivi, kama ni mtoto, kama ni mbabu, kama ni binti, kijana anayekuwa amevalia nguo hizi. Kwa mwaka huu kidogo imekuwa ni tofauti, hasa ni baada ya kuona mpaka imefika katika nchi za Uarabuni kwa maana ya Saudi Arabia. Tumeshuhudia siku ya jana katika mitandao mingi ya kitofauti ya kijamii, watu wakiwa wamevalia nguo hizi za Halloween, wakiwa kidogo unaona mtu ameweka mapembe kidogo, macho ya kutisha, ili mradi tu kuweza kuonekana watu wakiwa wamevalia nguo kama hizi za kutisha. Ukionekana katika maklabu tofauti tofauti mabarabarani, imeonekana hii ikiwa imechukua sura nyingine mpya kabisa katika nchi ya huko Uarabuni kwa maana ya Saudi Arabia. Kitu ambacho kimeonekana ni cha kutofautisha zaidi ni baada ya kuona viongozi wengi wa kidini na hasa hata viongozi wa kiserikali wakipinga ujio wa sherehe hii mpya kabisa kwa maana ya Halloween. Tumeona baadhi ya viongozi wa kidini huko Saudi Arabia wakipinga vikali kuanza kwa sherehe hii, wengi wakisema kwamba sio utamaduni wao na maana halisi ya Halloween kidogo wao hawaja appreciate na kuweza kuiona kama ni sherehe fulani hivi ya kigeni kwa nchi yao kama ya Uarabuni huko kwa maana ya Saudi Arabia. Mara nyingi sana watu wengi ambao wamekuwa wakisherehekea hii sikukuu, wengi wamekuwa wakiona kama ina muongo wa ugiza zaidi, kwa maana ya maana yake imekuwa ni kama kidogo mambo ya kishetani hivi kuweza kusherehekewa. Kwa hiyo kuvaa nguo fulani hivi nyeusi ama unavaa nguo fulani hivi na kinyago ambacho kidogo kinatisha, ni namna fulani inachukuliwa kama ku appreciate ama kuvaa ushetani na wewe kuanza kuact. Kwa hiyo kidogo inachukulika kama kidogo ni namna fulani hivi ya utamaduni ambao kidogo haufai katika jamii za watu wengine na hasa Uarabuni. Kwa namna hii, ukitazama mitandao mingi hasa TikTok huko, unaonekana baadhi ya viongozi wengi wakipinga sana hii kufanyika huko katika nchi ya Saudi Arabia, na wengi hasa katika Land of Tawhid wengi wameonekana katika kupinga zaidi, kwa maana ndo sehemu ambayo watu wengi wamesherehekea hii katika jiji hilo la Land of Tawhid. Kwa hiyo watu wengi wamepinga vikali kuonekana kwa matukio kama haya, na watu wengi ambao walionekana wakivalia hizi nguo kidogo wamepingwa vikali sana katika kufanya hii sherehe. Una maoni gani katika hili, watu kuonekana wakisherehekea sherehe ya mtazamo kama huu, watu kuonekana kupingwa? Una maoni gani katika hili? Dondosha comment yako katika sehemu ya comment, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Hii hapa ni KASI Media, mimi na sign out, bye bye.